Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika wali wa mboga mboga ama wengine huita wali maua. Kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali na kuomba sana gusa neno subscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Share video zangu na wengine ili pia nao waweze kufaidi. Kwa kupika wali huu utaanza kwa kuweka mafuta vijiko 2 kwenye sufuria, na yakishapata moto utaweka mchele ambao ulishauosha na utaukanga kwa takriban dakika 2 hivi. Na ukishaona tayari umekaangika kwa hizo dakika 2, utaweka chumvi kiasi chako na utaendelea tena kukaanga kwa takriban dakika 1. Na ukishakaangika vizuri kama mnavyoona hapo, utaweka tui la nazi ama maji au supu. Na baada ya hapo utachanganya vizuri kabisa, na hakikisha unaweka maji ambayo ni kipimo sahihi cha mchele wako, na utafunika kwa takribani dakika 7 mpaka 8 mpaka wali wako uweze kuiva. Na baada ya hapo ukiona wali wako umeiva kama hivyo, utaweka njegere, na mimi nimetumia zilizogandishwa, lakini pia unaweza kutumia njegere fresh, na utatandaza vizuri kwenye wali, alafu utafunika na upike kwa mvuke, yani kwa moto mdogo mdogo sana kwa dakika 3 mpaka 4. Na baada ya dakika 3 mpaka 4 njegere zako zitakuwa tayari zimeshalainika. Utachanganya vizuri na mchele, na baada ya hapo ukishachanganya vizuri njegere zako utaweka mboga mboga zako ambazo tayari umezikata, na mimi nilitumia carrot pia na pilipili boga za rangi tofauti, lakini unaweza kutumia mboga mboga zozote zile ambazo wewe uko karibu nazo. Na baada ya hapo utafunika tena kwa takriban dakika 3 mpaka 4 kwa moto wa kiasi, na baada ya hapo chakula chako kitakuwa kiko tayari, na utachanganya vizuri mboga mboga zichanganyike pamoja na wali. Na baada ya hapo wali wako uko tayari kwa kusave na umekamilika. Yaani recipe hii ya wali ni rahisi sana kufanya, alafu pia ni mtamu tamu sana, na unaweza kula kwa mboga yoyote ile ambayo unapenda, au hata ukala mkavu kama unapenda mboga mboga. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali kama umependa, like video hii, share na wenzako ili na wao pia waweze kufaidi. Bye.